Akizungumza alipokuwa akifungua mkutano wa jukwaa la watu wenye ulemavu wilaya ya Chake Chake, mkurugenzi wa baraza la watu wenye ulemavu Zanzibar Usi Hamisi Debe amesema zipo changamoto nyingi zinazowakabili watu wenye ulemavu ikiwemo visaidizi, udhalilishaji na hata kukosa haki zao mbalimbali.
Tumeshaanza kuchukua hatua za awali za kuwasiliana na wadau mbalimbali wa kimataifa ikiwemo wadau wa UNFPA, kwa sababu changamoto za watu wenye ulemavu ni nyingi, na inshallah tutazitatua kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha, na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanapata mabadiliko na yanaonekana, sio mabadiliko ya kuzungumza tu.
Mapema mkurugenzi wa madrasa Ali Childhood Zanzibar Bisharifa Majidi na Bakari Omar wamesema lengo ni kushirikiana na wadau wengine kuona haki za watu wenye ulemavu zinapatikana.
Ni lile moja kwamba kuhakikisha sekta zote aidha za serikali au za watu binafsi zinakondoesha masuala ya watu wenye ulemavu, na watu wenye ulemavu wanapata, wakiwemo watoto, wanapata haki zao kama vile ambavyo ingetarajiwa.
Lakini tunataka tuwe na jamii jumuishi kwenye masuala ya afya. Tunataka tuwe tuna jamii jumuishi katika masuala ya michezo, elimu, ukuaji na maeneo mengine yote ambayo binadamu mwingine ana enjoy fursa zile. Basi tunataka kuona na watu wenye ulemavu na wenyewe wana enjoy sawa na wale watu wengine.
Nao baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo akiwemo Yahya Al-Sawafi na Mwadini Ali Mwadini wamesema zipo changamoto kadhaa zinazowakabili watu wenye ulemavu kama hapa wanavyozungumza.
Na kigari kikae pale, na mwenyewe mtu mlemavu ambaye akae pale pale, kiti chake kikae pembeni, sio apandishwe juu au kama.
Tunachanganya na wale wako nomo, lakini tukinapotafuta kwamba ile needs ya yule mtu mwenye ulemavu tunakuwa ni pagumu. Mfano, Suleiman yupo hapa, tunatoa darasa, tumempa hii notebook na kalamu, aandike, ataandika nini? Sasa huu ni mfano ambao kwamba upo hata mashuleni kwetu.
Toka Pemba, Leila Tali, ZCTV Habari.